A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, fi hadhihi duqaiqat almaduda nitaongelea kitu kifupi haula aliftar. Nitazungumzia kuhusu kufuturu wakati ule ambao kuwa unaadhiniwa adhana wakati wa magharib baada ya jua kuzama, wakati wa kufuturu, nini mtu anakula wakati ule. Ndugu zangu Waislam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza, anasema katika hadithi, lisaimi farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbi, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mfungaji ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni pale anapofuturu, anapofungua kinywa chake wakati wa magharib, na furaha ya pili ni huko kesho akhira, wakati wa kukutana na Mola wake. Sasa ndugu zangu Waislam, fi hadha alwaqt, waqt aliftar, wakati huu wa kufuturu inakuwa ni furaha kwa aliyefunga, ila furaha hii mtu anaweza kuifisidi baadhi ya wakati na akaiharibu furaha yake. Ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza wakati huu ya kwamba yeye mwenyewe ilikuwa kifungulia chake kinywa ilikuwa ni tende, na ilikuwa anapokosa tende Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yashrabu alma bid'i jur'atin min alma, ilikuwa anakunywa baadhi ya machubuo ya maji. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, wakati huu tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anafanya. Mtume ilikuwa anatumia tende wakati wa kufuturu, wa kufungua kinywa chake, au anatumia, akikosa tende anakunywa maji. Hata kisayansi wameeleza faida na umuhimu wa kufungulia tende au maji au tende na maji, ila kidogo imeingia dosari na zimeingia ada fi mujtamaina, katika mujtamaa wetu, ala anna nnas yuftiruna bimaakulatin mukhtalifa, ya kwamba watu wanafungulia vinywa wakati wa kuzama kwa jua baada ya magharib au wakati wa magharib kwa vyakula tofauti tofauti. Wa ba'dhuha fihi duhun, na baadhi yake katika hiyo vyakula vina mafuta, na mafuta ni katika vitu ambavyo kwa vinaathiri mwili, na mwili tokea asubuhi unakaa katika hali ya kutoingia chakula katika tumbo. Sasa pindipo utakapoanza na mafuta, laalla unaweza ukaudhuru mwili wako. Na tunaambiwa ya kwamba mwili, katika mwili tumbo ni kiungo ambacho au ni sehemu ambayo kuwa ni muasasa, ni vyanzo vya maradhi yote katika mwili. Sasa tujitahidini Waislamu katika kufungulia, katika kufungua saumu zetu tutumie tende. Mtu anapokosa tende basi atumie japo maji kwanza, na hayo maji yawe katika hali ya kawaida, yasiwe maji ya baridi, laalla huenda akamletea madhara katika mwili wake. Illa uhadhirukum ala shay'in fihi ba'dhu an-nas yaftahuna siyamahum fi waqti al-maghrib bis-sajjara wa ba'd al-ashya wal-mukhaddirat. Wako baadhi ya watu na hao na wahadharisha katika kufungulia kinywa chao wasifungulie, au wapo baadhi ya watu ambao kuwa wanafungua vinywa vyao wakati wa magharib kwa sigara. Sigara ni jambo baya sana, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulul jannata, haingii peponi, lahmun nabata min as-suht, nyama ambayo kuwa imeota kutokana na haramu. Sasa hujui vipi sigara ile pindipo utakapoivuta huenda labda ikaongeza kitu katika nyama zako, ikawa sasa ni sababu ya nyama hiyo au mwili wako kutokuingia katika pepo kutokana na haramu ambayo kwa imeifanya. Sasa ndugu zangu Waislamu, tujitahidi na hayo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza mengi, ila tukichukua haya yanaweza kututosheleza. Na hapo mtu anapofutari Anapofungua kinywa chake, basi alla yakula hatta yashba, asije akala hadi akavimbiwa akashiba tena. La, almurad fi liftar shakhsun yaftahu famahu bishaiin min at-ta'am, makusudio katika kufungua kinywa, basi mtu anafungua kwa kitu kidogo tu katika chakula. Wala yaakulu liajli shabi fi dhalika alwaqt, wala hali wala hafungui kinywa kwa kushiba katika wakati ule pale. Na huo wakati ambao kuwa anaruhusiwa kushiba, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameweka sheria zake, sio mtu ale hadi ajaze tumbo lake mpaka zikamshinda baadhi ya ibada. Ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hata huo wakati wa kula, labda tushamaliza kuswali maghrib, tunaenda majumbani kwenda kupata chakula, riziki ambayo kwa ameturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema ya kwamba hajajaza binadamu kiungo ambacho kwa kina shari zaidi kuliko tumbo lake. Sasa hivyo akila, basi kama hakuna budi isipokuwa ale na ashibe, basi tumbo lake anatakiwa aligawe sehemu tatu. Sehemu ya kwanza akasema thuluthun litaami, thuluthi ya kwanza iwe ni ya chakula, wa thuluthun lisharabi, na thuluthi nyingine iwe ni ya kinywaji, na thuluthi ya tatu iwe ni ya pumzi zake. Kwa hiyo insha Allah, ndugu Islam, tujitahidini kwa hayo na Allah atatuwafikisha bihaulihi wa barakatihi insha Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku kheri za Ramadhani hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.